Kilomita chache kutoka mjini Bungoma, tunazuru shule ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu ya Lobolina. Tulipokelewa na mandhari na hewa safi ya eneo hilo kutokana na ujuzi wanaotumia shule hiyo ya kupanda mazao ainati kupitia ukulima wa kudumu.
In 2012, it was registered as a public institution for special needs children, and it started receiving grants from the government in 2015.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo anatusimulia chanzo cha shule hiyo kuiga mfumo huo wa ukulima, akidai kuwa kichocheo ni wakati wa mkurupuko wa korona. Shule hiyo haikuweza kustahimili wanafunzi shuleni kutokana na ukosefu wa lishe, lakini kwa sasa hali imebadilika. Wanafunzi kupitia nyuso zao wanaonekana kufurahia kukaa shuleni kutokana na lishe wanayopata.
During the COVID time, we started experiencing challenges in finances, and that's when we came across a friend who introduced us to Scope. Due to the challenges we were having in having to feed learners with the disabilities. And as we know, most of us, the Africans, learners with the disabilities tend to be abandoned, tend to be rejected by their communities and even their parents and even the close relatives. Nobody wants to associate himself or herself with the disability. And therefore, mostly the parents are not responsible, or even the guardians are not responsible. And you will find most of these learners, when they are brought, the parents do not come. You'll find a relative or a person who has identified them is the one who brings them for schooling.
Aidha, kulingana na mwalimu wa somo la kilimo, hapo awali wanafunzi walikuwa hawafanyi vizuri katika somo hilo, ila kwa sasa wana uelewa wa hali ya juu kuhusiana na somo hili, kwani wanapata mafunzo ya moja kwa moja shambani.
It has enabled children to stay at school because they have enough food. Then two, it has also supported in learning. So when you look at our new curriculum, which is known as competency-based curriculum, the learning area for agriculture was introduced. So whatever we are doing here, it is incorporated in classes.
Ujuzi huu pia umeweza kuwafaidi majirani wa shule pamoja na wazazi, kwani wengi waliamua kuzidisha mafunzo yao nyumbani na hata baadhi yao kujenga vikundi kupitia ukulima huu wa kudumu.
Na faida ambayo tulikuja tukajifunza hapa na tukatengeneza hii mradi hapa, tulipebana tukapeleka manyumbani, na kabla ya manyumbani tulitengeneza kikundi kama wamama, na katika kile kikundi pia tukalima, tumepanda mimea tofauti tofauti, na kwa muda wa karibu miezi 6 tulikuwa tumepanda viazi, mboga aina tofauti tofauti, tukauza.
Karen Nekesa, mkurugenzi wa shirika la Rescope, anadokeza chanzo cha mradi huo.
Rescope is a regional organization. In full, it means Regional Schools and Colleges Permaculture Program. And we are actually in 5 active African countries, Eastern and Southern Africa. So we are here in Kenya, in Uganda, Zambia, Malawi, and Zimbabwe. So our project is really focusing, working with young children in schools, and just to establish what we call food forests.
Kutokana na mafunzo ya shirika la Rescope, wanawake hawa katika kijiji cha Bukirimo wameweza kuiga ukulima wa kudumu. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.